Kwani tunaarifiwa kwamba wakulima katika kaunti hiyo wameshauriwa kuanza kutumia mbinu mpya za kilimo ili kuweza kunufaika na mazao shambani. Kupata kujua ni mbinu zipi hizo, tunaungana na mwanahabari wetu Kasim Adinasi atupashe zaidi.
Maeneo bunge sita za Siaya kwa sasa wataanza kufurahia matunda ya jasho lao baada ya kupata mafunzo ya ukulima wa kisasa kwa kutumia teknolojia na mbegu ambazo huchukua muda mchache kukomaa mashambani.
We deliver forage seeds of high quality to the farmers. Why are we delivering these forage seeds of high quality to the farmers? We want to mitigate the challenge of inadequate feed that has been a challenge and a serious challenge to our Kenyan farmers. We find that our livestock have been suffering when it comes to the drought conditions. So we here with us, we have the superior grass quality, that is the Brachiaria.
Wakulima katika eneo hili aghalabu hutumia mbinu za jadi kupalilia mashamba yao, jambo ambalo limezidisha umaskini licha ya ardhi kuwa na rutuba.
Nimeona kilimo ya sweet potatoes, kabonde, ken vita, alafu tumeambiwa hiyo kabonde na vita unaweza tengeneza hata uji hata chapati.
Baadhi ya mimea ambayo inapaliliwa kwa sasa katika eneo la Siaya ni kama mahindi, mtama na hata maharagwe. Ila kupitia mafunzo kwenye warsha tofauti, mimea kama pamba ambayo hupaliliwa na wachache sana inaweza kuleta faida.
To expose farmers to some of the new technology available. Most of them are crops which are dealing with within the region. So we have different maize variety, we have different soya variety, we have different type of local vegetable which are also now essential because they improve the body immunity to prevent diseases.
Kufufuliwa kwa kiwanda cha Rivatex katika kaunti ya Uasin Gishu na vile vile kiwanda cha kutengeneza mvinyo cha Kisumu, ni wakulima watajukumika kukuza pamba na mtama.
Nimefurahia kuona jinsi mbegu ziko na nimepewa, na hii mbegu mimi naenda jaribu, alafu nipate faida yake, alafu nitaitumia. Nimepiga asante sana kutuletea sisi maonyesho.
Niite Kasim Mwalimu Adinasi nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya.